Michuano ya kimataifa. Lina ukweli hili?
Unajua kwenye scenario kama hizo maneno mengi yataongeleka, lakini mimi naamini hakuna mtu yoyote Tanzania hii kwa tunavyoiona Yanga kwa kitu ambacho kakifanya Gamondi ni mambo mazuri sana, lakini tukiangalia nyuma ya kuna vitu vingi ambavyo wamevifanya tofauti na. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu ambavyo Gamondi inside inaweza kukuta kuna vitu ambavyo anavifanya management haijaridhika nayo. Kwa hiyo mimi naamini makocha wanaajiriwa kwa kufukuzwa. Kwa hiyo kilichotokea siwezi kulaumu uongozi wa Yanga, wamefanya kwa sababu ya mapenzi ya Yanga. Kwa hiyo siwezi kumwongelea Gamondi kwenye press hii kwa sababu tayari kaishaondoka, lakini mimi naamini kaishafanya makubwa sana Dar es Salaam Young Africans.
Maandiko yamekuwa mengi kwenye mitandao kuhusu uwezo wa Prince Mpumelelo Dube. Ametota kama ambavyo inasemwa.
Hapana, mimi naamini kwamba Dube bado ni mchezaji mzuri na ukimwangalia tenti zake anafanya mambo mazuri, ila ni utulivu unaohitajika pale Yanga. Sasa hivi mimi nahisi Yanga hakuna mtu ambaye anaweza kumpigia pasi ya mwisho labda na kuweza kufanya matukio sahihi, kwa sababu ukiangalia kuna pasi moja ambayo alipewa ile na Aziz Ki, lakini mpigaji aliipiga wakati gani na pia mpokeaji ukimwangalia hata ile tachi yake ilivyogeuka alikuwa tachi yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo akajikuta anakwenda kugongana na golikipa, ikawa pia ni kosa kosa, na ilikuwa ndo nafasi nzuri sana kwake Prince. Kwa hiyo mimi naamini bado Yanga wana nafasi nzuri na pia wamfanyie counseling Prince Dube, kwa sababu striker anapokosa kufunga kuna kitu fulani kichwani kinapungua.
Unasema
Striker yoyote duniani anapokosa kuwa na consistency nzuri ya kuweza kufunga, akikosa hata kwenye position muda mwingi wa kuweza kukaa sehemu sahihi, anakuwa anapotea. Kwa hiyo mimi naamini Dube ni muda wake sahihi sasa kufanyiwa counseling kwamba yale matukio, japo na kuna kocha ambaye anaweza kumfundisha striker kufunga, si ndivyo? Hakuna duniani, lakini mimi naamini kuna vitu ambavyo anaweza kafanyiwa, kuwa na utulivu tu ndani ya eneo la hatari. Mimi naamini Dube ni mchezaji mzuri na ni striker mzuri, kwa sababu mwaka huu huu kipindi Yanga wapo pre-season alifunga goli nyingi. Kwa hiyo ni kwa nini kuna kitu labda nyuma pazia kinaweza kikawa ni tofauti. Mimi naamini Prince Dube ni striker mzuri sana ndani ya Yanga.
Samuel
Unaamini kwamba Yanga imedondoka kimataifa na pengine ikawa ni ngumu sana kufanya vizuri kama msimu uliokwisha?
Kwa sababu ukiangalia Yanga walitoka na National hapa hapa sare, si ndivyo? Na ukimwangalia huyu Al Ahly, huyu Al Hilal ya Ibenge walikuja wakamtoa Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu wa mwaka juzi.
Hilal,
Kwa hiyo mimi naamini Al Hilal ni wakubwa kuliko kwa Yanga. Kwa hiyo kuna vitu, lakini ukubwa sio sababu ya kuweza kushinda. Kuna vitu kiufundi, mimi naamini Florent Ibenge leo alikuwa iko bora bora zaidi kwa sababu walikuwa wamewaheshimu Yanga. Na ukimwangalia hata jinsi ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa yeye ni timu ya pili kwenye kucheza mchezo wa leo. Alikuwa ameenda kuheshimu Yanga na kuamini kabisa kwamba Yanga aingie nao kwenye counter attack. Hiki kitu mimi nishawahi kuongea sana. Yanga kwenye swala la kucheza counter attack huwa wanashindwa sana kwa sababu wanajisahau, wanacheza wao mpira muda mwingi, wakikamata opponent wanakwenda kumwadhibu. Na ukiangalia hata kwenye position Yanga alikuwa iko vizuri, lakini amekwenda kuadhibiwa. Mimi naamini huyu kocha bado hajawazoea wachezaji na kujua nani ambaye anavuja jasho kwa asilimia kubwa. Alipotoka Maxi Mpia Nzengeli, mwenyewe nilisikitika sana, lakini yule kocha ndo taaluma yake. Maxi ndo mvuja jasho wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ukiangalia leo kulikuwa hakuna mtu asilia namba 6 ambaye tunamfahamu ambaye ni nani, Aucho.
kwani kukosekana kwa Aucho sasa kwenye kikosi kuna namna inaathiri Yanga moja kwa moja ambao wao wana kikosi kipana?
Mimi naamini kwa sababu natural yule ndo nafasi yake. Ukimtoa Mudathiri, haya tumezoea kuwa ni muasisti na ni mtu anaweza kufunga, ukamtoa kule ukamleta chini, anatamani kwenda kufanya yale mambo. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans uongozi kama wataipata kuiona hii clip, basi wajaribu kuingia dukani wafanye usajili, hasa na sehemu la namba 6, kwa sababu kidogo sasa hivi ukiangalia age ya Khalid Aucho kidogo is go. Kwa hiyo ina maana kabisa wamtafute mtu ambaye ana age nzuri aweze kupambana, hata kama ikitokea kuna injury ya Khalid Aucho au huyo mtu anayekuja, waweze kuwa kutengeneza rotate nzuri ili waweze kupata matokeo kwenye timu yao.
Umezungumzia namna ambavyo viungo wachezeshaji wa Young Africans wanamnyima pasi za kutosha Prince Mpumelelo Dube. Kuna namna ambavyo Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki wanaung'ang'ania mpira kutaka kuonyesha kwamba wao bado wapo. Hiyo inaathiri sasa kikosi cha Yanga moja kwa moja.
Na ukiangalia Pacome Zouzoua anapocheza ni msumbufu, kwa sababu tayari mimi nafikiri Ibenge alishang'amua mbinu za Yanga kwamba ukimwacha Aziz Ki maeneo sahihi anakwenda kukuadhibu, na ukimwona Aziz Ki alikuwa akiskrini mpira umeshafika na kumharibia mpira kwamba alikuwa anashindwa upeleke wapi sehemu sahihi. Kwa mechi ya leo Aziz Ki alikuwa amekabwa kwa asilimia kubwa sana, ilikuwa sababu yake ifanyike, kwa sababu unapomwacha Aziz Ki ndani ukamwingiza Chama, ina maana umeenda kuikaba timu. Hawa watu hawakabi, si ndivyo? Hawa watu hawana asili ya kukaba, hawa watu ni mapasa.
Kwa hiyo unapoingiza watu wawili afu ukiangalia timu iko nyuma ya matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha kwenye hiyo sabu, mimi hapa lakini na mjaji kwamba alifanya makosa, lakini ni ya kibinadamu naye vile vile, kwa sababu bado hii timu kwake ni ngeni, si ndivyo? Na hata mifumo aliingia na mifumo ya Gamondi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja bado Yanga nawapa nafasi, kwa sababu hii ni mechi moja wamepoteza, bado ana mechi tano, wanaweza pia wao wakashinda ugenini, si ndivyo? Kwa sababu tumeona Yanga wana asili ya kushinda ugenini. Yote kwa yote, mimi naamini that this football, mashabiki wa Yanga wapunguze tempa, ina maana lazima wauheshimu mpira. Mechi ya kwanza ya msimu uliopita ya klabu bingwa makundi kama hivi, Yanga walisare hapa na mabingwa wa bara la Afrika halali, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini na mwisho wa siku Yanga akapata nafasi ya kuingia robo finali. Yote kwa yote, mimi bado Yanga naipa nafasi ya kwenda kuqualify robo finali.
Lakini umeumizwa na matokeo haya, shida ni nini?
Yaani sio kufungwa, Yanga kashenyentwa.
Kashenyeto.
Shenyeto bana. Unajua kilichowaponza Yanga ni kuruhusu jana Simba wafanye mazoezi hapa.
Hicho ndo kilicho
Yaani wale watu ni wabaya wabaya vibaya mno. Alafu baada ya kufanya mazoezi hata wakuja kukagua uwanja.
maana halisi ya ubaya ubwela.
Ubaya bwela. Wale wa Simba jana wameroga. Hii sio Yanga hii imerogwa.
Sasa Mchome kama kulogwa si imelogwa kwenye mechi tatu.
Eh? Wameroga kwenye magoli. Yanga kimataifa sio kwenye ligi, kwenye ligi kwa hajatimia leo vipi? Wale Simba washirikina.
Nyie sasa hao.
Sisi washirikina vibaya mno. Yanga huyu karogwa.
Mchome,
Kwanza kwa nini waliruhusiwa akaja kufanya mazoezi? So angesubiri Yanga akamaliza mechi yake, Simba ndo akaja kufanya mazoezi. Hairuhusiwi. Siku zote soko nafanyaga huko sio ya Bunju Arena sio wapi. Ni kwaje jana warudi huko? Wameroga.
hichi ni kipindi cha wewe kufurahi, lakini unaonyeshwa kama umeumia kwa sababu ya Young Africans kupoteza.
Yaani timu kubwa ikifungwa, ukifurahi wewe ni mshabiki wa timu dhaifu. Unanisikiliza? Mimi sio shabiki wa timu dhaifu. Mimi naamini timu yangu ni kubwa na hata Simba ikifungwa nitaumia pia. Maneno afu pili, Yanga ni from Tanzania. Imani imefungwa timu ya Watanzania. Wewe fikiri Watanzania wangapi wameumia? Mimi ni nani nifurahie? Kufurahia maumivu ya mwenzako ni uchawi. Eh? Roho mbaya tu zimewajia watu.
Mchome Mapovu, wapo baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamesema bwana Engineer Hersi Saidi alikosea kumuondosha Mwalimu Gamondi katika siku ambazo anajua ataingia kwenye mechi za kimataifa.
Hii ni series, ni muendelezo wa maandalizi mabovu ya Master Gamondi. Unajua Master Gamondi hii timu ilikuwa ishampalia na ukiangalia hata ukimuundo kiuchezaji ilikuwa ni bado, hata hivyo wamejitahidi sana. Kocha ni mpya na siku sijui 4 5. Licha ya hivyo wachezaji wamechoka. Ukiangalia timu inavyocheza unaona kabisa wachezaji wamechoka. Timu ya Yanga ni aina ya timu ambayo wachezaji wake wanatumika maeneo mengi. Unakutana timu ya taifa, unakutana kwenye ligi, wengine wanatumika kidimbwi nini?
Sasa wale vipi wale wanaosema eti nilikuwa nataka nikuulize hilo, na wewe unadhihirisha mashabiki wa wachezaji wa Young Africans wanakutwa maeneo kidimbwi, kitambaa cheupe, elementi
Sasa video zinaonekana. Video zinaonekana wachezaji wamechoka. Na bahati mbaya au nzuri, maeneo muhimu ndo yamechoka zaidi. Mfano nakupa Stephane Aziz Ki. Unajua timu yoyote uhai wake ni namba 10. Ile namba 10 kiukweli inabidi waiboreshe kweli kweli, kwa sababu Yanga anatengeneza nafasi nyingi na mastrika wao pia sio ma clinical finisher. Prince Dube ni yule yule wa miaka yote. Mimi niliamini kutoka Azam kuja Yanga anza kabadilika, lakini amekuwa ni vile anakosa sana nafasi nyingi sana.
vile.
Na ili swala linawakosti Yanga kwenye ligi hadi kimataifa. Ni aina ya timu inatengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi ni hafifu. Leo ameadhibiwa Yanga na timu kubwa.
Maandiko sasa yamekuwa mengi kuhusu Prince Mpumelelo Dube.
Yaani
Wengine wamesema kwamba huu ni